Nimefika kwenye ajali baada ya kama dakika moja, nikakuta ni gari imeanguka na moto mwingi unawaka. Baada ya hapo sisi tukashindwa kusogelea, baada moto ulizidi. Moto ulipozidi tukakaa kama nusu saa, fire ndo akaja. Chanzo cha ajali nimesikia ni kufeli tu breki. Gari imefeli, baada ya kufeli ndio ikatokea haya. Lakini kwa ushauri, hii roundabout ndio inaleta shida. Hii na imani roundabout isingekuwepo au ingekuwepo, hii kitu kingetoka. Sidhani kama hayo yote yangetukuta hapa. Ajali ziko nyingi na mimi ni mkazi wa hapa hapa na nilishashuhudia mengi sana. Kuna mawili, anaweza dereva akajitahidi akaokoa, akapenya penya akapita. Raundi ni kubwa. Kubwa hapo, raundi ni kubwa sana, imemaliza barabara. Kwa maoni tu, labda waipunguze au waiondoe.
Asubuhi nimeamka naenda kwenye shughuli zangu. Nimekaa pale kwenye shughuli zangu nikaona gari imetoka kule spidi. Nikamwambia wenzangu hiyo gari imefeli. Na kweli ikakatiza hapo unavyoona wamejenga roundabout hapo. Ikafika pale nikasikia ilivyogonga pale kile kishindo moto ukalipuka kwenda juu. Ambaye imeungua tayari hiyo. Tumetoka kule kuja kukimbia kufika pale moto unawaka kwenda juu. Kwa hiyo tukio ndivyo tulivyoliona hivi.
Nilikuwa nasugua meno asubuhi hapo. Sasa wakati nikiwa nasugua meno, ghafla nimeona gari inatokea huku barabara ya Mwanza ikiwa spidi sana. Nilichokiona niona gari inakuja inatumbukia mtoni na kulipuka hapo hapo. Ndicho kitu nilichokiona.
Moto. Lakini baada ya kufika kwenye eneo la tukio tulikuta ni gari ambalo lilikuwa ni aina ya Scania ambayo ina namba ya usajili T 443 AST ambayo ni namba ya Tera na T 828 BEJ. Gari hilo lilikuwa likitoka Dar es Salaam kuelekea Tarime, lilikuwa limebeba aina ya kemikali ambayo ni aina ya Asan. Nasadikika kuwa mapipa 160 yenye ujazo wa lita 250, kwa hiyo takriban lita 40,000. Kwa hiyo gari hilo kwa hatujui limetokea tatizo gani, limepata hitilafu na kudondoka na kuwaka moto. Kwa hiyo tumefanikiwa kutoa miili miwili ambayo imetambulika kwa maana ya mtu mmoja ambayo alitambulika kwa jina la Michael Dida ambaye ni mkazi wa Bariadi mwenye takriban umri wa miaka 30, kabila lake Msukuma, lakini na utingo wake bado hatujapata jina lake na litafahamika baadaye. Kwa hiyo jitihada zimeendelea na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi waliokuwepo katika eneo hilo husika kukamilisha kuokoa miili.
Kuingia kwenye mtaro huo, hakuna muda mrefu uliopita likaanza kuwaka moto. Kwa moto ulikuwa ni mkali, na kwa wataalamu wetu ambao tuko nao tumeona baadhi ya madumu ambayo yalikuwa yanaendelea kuwaka yanaonekana yana kemikali, na kwa namna ambavyo kemikali zile zimeonekana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kemikali hizi zinatumika mgodini. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuko hapa tukisubiri lizimike ili tuone waliomo ndani wako salama ama walishafariki, na je, wako walikuwa wangapi? Ni hao wawili walioonekana mara ya kwanza au kuna wengine? Kwa hiyo bado tunafuatilia na si kujiridhisha kwamba kemikali hizi zilikuwa zinakwenda mgodi gani, na lilitoka wapi na mmiliki nani na vitu.